Mbona unajikunjua kunjua tu vipi?
Oh, wewe sina mko unaniacha mwenyewe.
Kama usingizi umeisha, kaoshe vyombo ukafagie.
Mimi sitaki. Kila siku tu kazini kazini, una hata siku ya off na mimi.
Kazi ni muhimu na wewe ni muhimu. Japo wewe ni muhimu zaidi kuliko kazi, ila lazima tuende kazini.
Baby, kuna kitu nataka niongee na wewe.
Shaanza usiku kucha, mchana kutwa, hujaongea shida zako kwa sababu nataka niende kazini, umeanza.
Nisingeweza kukuambia kwa sababu muda mwingine narudi nimechoka mwanangu. Kwa sitaki nikuharibie usingizi.
Umeona hapa? Yaani hapa ndo kwa kuelezea shida zako hapa.
Aya. Baby, mdogo wangu Jasmine anakuja. Nimepigiwa simu siku mbili hizi, nikaambiwa muda wote anaweza kupanda gari akaja hapa nyumbani. Na akija hapa mjini hana sehemu yoyote zaidi hapa kwetu. So nilikuwa naomba unisaidie ushirikiano tumpokee.
Mbona imekuwa ghafla sana? Na sababu ambazo zinamleta hapa?
Anakuja kutafuta kazi.
Lakini naona kijijini mbona nafasi nyingi tu na una uwezo wa kufanya kazi vizuri, kwa sababu nakumbuka tumeenda kama wiki iliyoisha, nimeona kuna watu wengi wana maendeleo makubwa kushinda hata sisi ambao tuko hapa mjini. Kwa nini tusimwezeshe akaendelea kufanya kazi huko, akatengeneza biashara huko, ili akamsaidia baba pale, mama? Sasa wewe uko huku umekuja na yeye pia aje, nani anakaa kule na wazazi?
Mume wangu, sioni kama hiyo ni sababu ya kumzuia mdogo wangu asije. Kumbuka ndugu zako wakija hapa nawapokea vizuri sana, yani nawakea kama nazaliwa nao mimi. Iweje mimi mdogo wangu nakwambia natakaje, unaniambia abaki kijijini sijui afanye fanyeje? Kwani akija hapa mjini akifanya kazi anaweza kasaidia wazazi? Kwani unakuwa hivyo mume wangu? Yule ni mdogo wangu.
Basi basi sawa. Naona shafikia mambo ya ubinafsi, sijui mambo ya nini. Okay, jambo anapoliamua mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba hana sauti. Tulipitishe.
Lakini unaonekana haujalizia.
Relax. Macha.
Kweli.
Ndio.
Asante mume wangu.
Sasa mimi naenda kazini.
Tuwai kurudi.
Ah, kwa nini siwe kurudi? Hapa yeye ndio nafanya kazi muda wote na kwa kuwaza tu. Nirudi nyumbani mapema.
Usichelewe bana, naogopa kubaki mwenyewe.
Hebu sije kanifanya sasa nikaanza kuvua fulana hapa nikarudi.
Bana.
Poa.
Bye baby.
Poa, bye.
Tuwahi kurudi bana.
Ila dada,
Umefurahi?
unajua kunifurahisha wallahi.
Haya bwana.
Haya.
Sasa mume wangu, kama vile tulikuwa tushaongea. Tuliongea kuhusu mgeni wetu na mgeni wetu ndio huyu kafika. Na kilichomleta hapa mjini, amekuja kutafuta kazi. Mambo ya utafutaji mwenyewe anajua mume wangu, si ndio? Kwa hiyo nilikuwa naomba tumsapoti kwa kila hatua, kwa kila namna. Yaani kwa msaada wote tutakaohitaji naomba tumsapoti mume wangu. Na akipata kazi nzuri ataondoka, ataendelea na maisha yake.
Okay, sawa. Karibu shemeji.
Asante mume wangu.
Mume wangu, mimi leo sitakupikia kiukweli. Atakupikia bi mdogo. Na vile amekuja hapa ndani, utakula mapochopocho wewe mpaka utakuwa hivi. Anajua kukangiza huyu, namwaminia. Kwa leo atakupikia yeye, mimi nitakaa nitapumzika, nitarelax. Yaani leo utapata tabu sana. Utakuchemsha wewe mpaka utaisahau hii siku ya leo.
Nitakupikia chakula kizuri kabisa mume wangu.
Basi sawa, ngoja mimi niende jikoni. Mungu, mimi ngoja nikaandae jiko sasa.
Hatimaye sasa niko karibu na penzi langu. Na kuahidi tutakula sahani moja. Na hivi nimekumisi.
Hilo jiko maana lishakuwa tayari.
Kipenzi Jasmini.
Lei. Ah, wewe.
Jamani, upo?
Mwangalie huyu mtoto jamani. Umependeza. Umependeza.
Niambie shoga yangu.
Jamani, mwangalie huyu mtoto umependeza. Wow.
Umependeza shoga yangu.
Sana, yani umependeza.
Changanya ukiniambia hivyo utapendeza ndio ushaingia da.
Sio ushafika. Niambie.
Poa.
Shoga yangu. Na mengi ya kukuhadithia, lakini ndio hivyo, muda mchache.
Nataka.
Unajua nimekuja da, nimefikia kwa dada yangu. Nimekuja mjini kupambania penzi langu. Upo?
We, mambo nayapenda hayo. Umepata mpenzi?
Kupambania penzi shoga yangu. Nimekuja kupambania penzi ya shemeji yangu tamu hatari.
Wewe.
Ndio maana nimekwambia nina mengi ya kukuhadithia ila tu muda mchache. Nipe simu yako nikuandikie namba yangu unitafute mami.
Mambo nayapenda hayo.
Kweli nitafute.
Sema hapo kwenye shemeji umenichanganya. Shemeji?
Nakuchanganya nini shoga yangu?
Yaani uwachi.
Nitakuhadithia. Nitakuhadithia, nitafute.
Lazima ni leo leo.
Haya basi.
Haya poa mpenzi.
Okay mami, bye. Love you.
Shoga yangu toto. Vipi upo kwema?
Kwema, lakini nina ubuyu.
Yaani kule kijijini kwetu kule, kule nilipokuwa nakaa mimi nilipozaliwa yani. Nilikuwa na shoga yangu mmoja mcharuko. Sasa nilipokuwa nakuja huku nimekutana naye. Taarifa alizonipa zimenichoma. Ananiambia kaja kwa dada yake. Kwa dada yake huko hajaja kwa dada yake kutembea, kaja kumfuata shemeji yake. Ana date na shemeji yake, mume wa dada yake.
Nini?
Katoka kijijini kaja kumtembelea dada yake, afu ana date na mume wa dada yake.
Wewe kuja kwanza hapo nikuulize. Wewe huyo dada yake unamfahamu?
Namjua.
Unamfahamu?
Ndio.
Sasa hapo shoga yangu cha kufanya. Wewe ukitoka hapa mguu wako moja kwa moja mpaka kwa dada yake, kamwambie kila kitu, ndio ya watu itaharibika rafiki yangu.
Mimi naogopa shoga yangu yule hata nimaliza, namjua.
Hautakiwi kuogopa dada. Yaani kama wewe umeliamulia jambo, maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge shoga yangu upo.
Hebu kwanza nikuulize, ni dada yake kabisa, dada yake kabisa wa tumbo moja?
Dada yake kabisa, mama mmoja, baba mmoja.
Dunia ina mambo.
Wewe acha.
Karibu mami.
Asante.
Hapa ndo kwa dada yangu na huyu ndo dada yangu mwenyewe, si unamkumbuka?
Namkumbuka. Shikamoo dada.
Marhaba mambo.
Poa za siku.
Nzuri. Karibu mwana.
Asante.
Kile jicho unamtazama sidhani kama unamkumbuka.
Ndio najitahidi kumkodolea lakini naona
Huyu Lei nilijua tu.
wewe. Huyu Lei.
Sasa
Wewe mtoto mbona umekuwa haraka?
Ndio hivyo.
mimi mwenyewe nilivyomuona nimeshangaa, sijamuona siku nyingi.
Lakini sishangai sana maana wewe mwenyewe umekuwa mama, mimi ndio unaonekana tena mdogo wako.
Nakwambia. Niache. Karibu shogangu.
Asante shoga yangu, nishakaribia.
Kwanza kabla tujaendelea na mambo mengine, wanywa nini?
Chochote tu.
Basi utakunywa maji.
Sawa, mimi nitakuwa kama mwili kama wadada hivi.
Utaki kuwa kama mimi. Shauri yako. Mwili wa hela huu.
Wewe tuzione hela zako. Karibu mwaya.
Asante.
Hapa ni nyumbani.
Sasa dada, mimi kuna kitu nataka tuongee.
Kitu gani tena hicho?
Lakini unakifua?
Embu niambie hizo siri zote nilizowekaga moyoni mwangu hazijai kutoka.
Yaani ni hivi, huyu mdogo wako anatoka kimapenzi na mume wako.
Wewe mtoto
kweli dada.
Wewe usitaki kuniletea balaa hizi. Huyu mdogo wangu mimi anatembea na mume wangu.
Ndio Jasmine.
Kama una story nyingine iongee, lakini sio hiyo.
Dada, mimi sikuongopei.
Wewe umejua.
Ah, haya. Naona ushazoea. Dada unataka kuniibia rafiki yangu. Karibu shoga yangu.
Asante.
Japokuwa umekataa soda hutaki nene yangu. Ukiwa mnene hela zinakuja. Eti dada.
Vipi leo? Yeah, shoga. Sasa nilikuwa nakuja kwako.
Wewe.
Ehe. Niambie shoga yangu.
Ule ushauri wako wa siku ile ule ulionipa ndio leo sasa nimeenda kumwambia huyo dada yake Jasmine.
Ehe, ikawaje?
We acha tu. Analia tu dada wa watu.
Jamani, watu wabaya.
We acha tu.
Ehe, na huyo mdogo wake yuko?
Hata si.
Lakini shoga yangu nakupongeza. Yaani nakupongeza, umefanya jambo la ujasiri. Umeokoa ndoa ya watu.
Ila naogopa.
Wewe hutakiwi kuogopa, yule ni mtu mzima, anatambua zuri, anatambua baya. Yaani hicho ulichokifanya ni kitu kizuri. Mimi mwenyewe nimefurahi. Sijui unanielewa? Alafu pia isitoshe yule ni mdogo wake. Kwa hiyo hawezi tu kuamini maneno kutoka kwa mtu bila kufanya uchunguzi. Wewe hata usiwe na wasiwasi shoga yangu. Umenielewa?
Nakuelewa.
Pia isitoshe ni mtu mzima, hawezi tu kutoka huko akaenda akamwambia moja kwa moja. Wewe usiwe na wasiwasi shoga yangu, sawa? Umenifurahisha. Hebu cheka basi.
Haya bwana, ulikuwa unaenda?
Nenda hapo juu.
Haya poa basi. Haya mwenyewe nirudi maana si tushakutana, haina haja tena kwenda kwako.
Haya zangu zangu tu nyumbani.
Vipi shoga yangu, mbona mtu mkopo mkopo kwa nyumbani mpaka sasa hapa? Mbona nitisha?
Tina, kuna shida kubwa humu ndani.
Shida? Shida gani?
Nimeambiwa Jasmine anatembea na mume wangu.
Jasmine? Hebu subiri kwanza. Wewe hizo taarifa umezipata wapi?
Tina, aliyeniambia hawezi kuniongopea hata siku moja. Nimeambiwa na rafiki yake. Rafiki yake ni mdada kutoka huku kijijini kwetu. Mtaani kwetu huko ni rafiki yake alisema wote. Amekuja hapa kunitambulisha na ananiambia hizo habari kwamba Jasmine anatembea na mume wangu. Wewe unafikiri mimi
Una uhakika na hiyo habari?
Sidhani kama rafiki yake anaweza kuniongopea. Na amenihakikishia asilimia zote. Kama ameweza kutembea na mume wangu, kweli kama anatembea na mume wangu, hawezi kujishindwa kunifanyia kitu kingine.
Yaani mpaka una panic hivyo, nadhani huna uhakika wa hilo swala. Hebu usipanic. Relax. Kwa sababu una panic kwa kitu ambacho huna uhakika nacho. Kwa unajua itakuwa ni ngumu kuamini kwa sababu ni mdogo wako. Sasa basi, nisikilize sasa. Sasa basi, usije ukafanya maamuzi yoyote bila kufanya uchunguzi wa hili swala.
Naanzaje kumchunguza mdogo wangu au mume wangu? Tina, inauma. Tina, inauma, ni mume wangu.
Najua kama una lakini relax kwa sababu hiki kitu hatuna uhakika nacho. Sawa mama? Usifanye uamuzi wowote.
Mume wangu.
Yaani kama amenifanyia amenikosea.
Dada huyo. Mama. Poa, karibu.
Asante, vipi nimemkuta?
Kumkuta sasa hivi anaumwa au?
Ameenda wapi?
Ah, kiukweli hajaniambia anaenda wapi. Lakini kaniambia atakuwa na mizunguko zunguko kidogo.
Aya basi sawa kama nimemkosa.
Haya, karibu na sisi ndo tunajiandaa kutoka hivyo.
Wewe tena.
Ndiyo mama.
Hivi upo serious kabisa? Kwa nini uliamua kufanya maamuzi ya kutembea na shemeji yako?
Unasemaje wewe?
Kipi ambacho hujaelewa hapo?
Nani kakupa hizo habari?
Labda tu nikwambie kitu usichokijua. Dunia haina siri. Sijui unaelewa. Yule ni dada yako wa tumbo moja. Yaani umepata nguvu wapi za kutembea na mume wake wa ndoa? Hivyo vitu ilibidi nivifanye hata mimi rafiki yake, lakini mbona sijafanya? Hivyo vitu tunafanya, lakini ilibidi ufanyie huko nje. Kwa dada yako wa tumbo moja.
Kwa hiyo hicho ndio kilichokuleta hapa, si ndio? Eh? Kwa nini huo muda ambao umetoa miguu yako huko kuja hapa usingekaa ukafikiria jinsi gani ya kuingiza pesa msichana? Hmm? Wewe anakuhusu nini? Hata mimi nikiwa natoka na shemeji yangu, wewe inakuhusu nini? Unamtaka? Nakuuliza, au unamtaka wewe, sio unajichekesha?
Siwezi kumtaka. Alafu wewe kuwa na adabu, yule ni dada yako. Alafu ongea unavyoongea, lakini nilikuwa nakwambia tu na nilikuwa nakupa taarifa kama msichana mwenzako.
Sasa yanakuhusu?
Hayo mambo yako.
Yanakuhusu?
Hebu nisikilize.
Yanakuhusu?
Hayo mambo ni yako.
Toka. Toka kabla.
Lakini sio kwa kumfanyia dada yako.
Nakwambia toka. Potea hapa. Ushakunaku tu. Ndio maana unenepi. Eti nyako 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 nyako. Wewe nitakufanya kitu kibaya. Yaani katoa wapi huyu ujasiri mpumbavu huyu? Sasa nitamfungia kazi. Shenzi kabisa hiyo. Hey.
Yes. Mimi natoka. Na nitachelewa kurudi. Shemeji yako yuko ndani. Akiamka naomba nisaidie kumwandalia chai. Akikuuliza mwambie nimetoka. Japo nishamwaga.
Sawa. Hamna shida.
Na kingine, hiyo nguo ivue. Kama huwezi kubadilisha, tafuta tenge au kanga, funga chini. Yule ni mwanaume, ana moyo wa matamanio.
Nimekuelewa.